Ni taarifa njema kwa wagonjwa wa saratani na pia familia zao kufuatia kuzinduliwa kwa kituo cha kisasa cha ugonjwa huo katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Naam, kituo hicho ambacho kilizinduliwa mapema hii leo na Rais Uhuru Kenyatta kinalenga kuziba pengo lililoko katika juhudi za kugundua ugonjwa huo pamoja na matibabu yake. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa mradi wa ujenzi wa kituo hiki ulioanza mwezi Septemba mwaka jana, tayari kuna jambo la kufurahia kuhusu mradi uliogharimu takriban shilingi bilioni 2. Kituo ambacho kitakuwa na mashine ya kutambua ugonjwa wa saratani mwilini, mbali na mitambo ambayo kwa njia moja au nyingine itaimarisha maisha ya wanaougua saratani kutokana na kugunduliwa kwa ugonjwa huo mapema.
Christie Hospital PET Academy in UK has accepted to deliver training in nuclear imaging to our technical team and make our hospital a center of excellence in molecular imaging in East and Central Africa. The hospital has hired staff with the needed skills. However, as they get the right training, the contract requires GE to operate the center for 18 months from this month as they also build capacity for us. Further capacity, Your Excellency, will be developed within the University of Manchester partnership, as I mentioned, and through other partners we are talking to.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Wakenya hutumia takriban shilingi bilioni 10 kila mwaka wanaposafiri hadi mataifa mengine kutafuta matibabu ya saratani, kituo hiki kikilenga kupunguza mzigo huo kwa Wakenya.
Your Excellency, we have set up a formula that we will charge Kenyans and other people in this region at a cost that is equal to or less than that of India. Through the National Hospital Insurance Fund, all patients who come here will get full coverage of their treatment. Nobody will need to start going back to their pockets just because they are sick, provided they have got an NHIF card.
Ripoti ya utafiti wa Globocan ya mwaka 2018 inaashiria kuwa watu 3 kati ya 10 wanaweza kuepuka kifo kutokana na ugonjwa huo humu nchini, ikilinganishwa na watu 8 kati ya 10 katika bara la Uropa na Amerika, hilo likiwa ni kutokana na miundo msingi kama hii.
We as a country and as a government are making these investments in recognition of the fact that cancer today is the third leading cause of death in Kenya. And projections show that the burden of this disease will grow by approximately 85% by the year 2030 unless we as a government take bold steps to address the challenges related to this disease.
Ni kituo ambacho kitakuwa pia na mahali pa malezi kwa wagonjwa wa saratani na familia zao.
The idea was to build up a capacity for comprehensive cancer care center where the continuum of cancer care from prevention to palliative care was to be housed in one place. This center will offer patients and their families a good environment where they can rest as they wait to undergo the scheduled procedures at the IMIC.
Ni kituo cha kwanza cha umma cha aina yake hapa nchini na pia Afrika Mashariki, na ambacho kinalenga kuvutia utalii wa afya kutoka ukanda wa Magharibi, Mashariki na kati ya Afrika. Ni mashine ambayo inajulikana kama PET CT scan, mashine ambayo huwafanya Wakenya wengi kuondoka hapa nchini kuelekea mataifa mengine kama vile India kujua iwapo wanaugua saratani au la. Kwa sasa hospitali hii imepanga kuandaa kampeni kuwajulisha Wakenya kuhusu mashine hii na zingine nyinginezo ambazo zitachangia pakubwa katika matibabu ya saratani hapa nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.